Ndugu zangu, nilipokuwa nafundisha somo la kuchanganyikiwa kimya kimya, nilizungumzia habari za mwana mpotevu. Mwana mpotevu alipoomba, aliomba sehemu inayomwangukia ili baba yake ampe aondoke, na kweli alipewa, na baba kwa hekima akampa na yule mwingine ambaye hakuomba. Lakini huyu aliomba akaondoka, akaenda akatapanya pesa zake zote akazimaliza. Wapendwa, huyu kijana namuweka kwenye grupu la kwenye maisha ya public life. Yule mwana mpotevu alikuwa mtu wa public life. Ni wa public life maanake ni wazi. Yeye amejionyesha wazi kwamba yeye sio mtu mzuri, anataka kwenda kuvuruga pesa. Ameomba pesa apewe aondoke, na kweli akaondoka, akaenda akaziharibu. Lakini yule mtu aliyebaki nyumbani, kaka yake yule, mimi namuweka kwenye secret life, yani maisha ya sirini ambayo ni zaidi ya maisha binafsi. Yeye wazazi walifikiri kwamba huyo ndio mwema amebaki nyumbani, huyu ndio mwema ambaye hana matatizo, yeye hajaomba pesa, amebaki pale. Lakini angalia kilichotokea sasa. Wakati kijana amemaliza pesa huko, Biblia inasema kwamba akajitathmini, akajifikiria, akajihoji mwenyewe kwamba nakula chakula pamoja na nguruwe, lakini kama nakula chakula pamoja na nguruwe, wazazi wangu wana chakula kingi, wanakula chakula kingi, waliobaki nyumbani kule, hata wafanyakazi chakula wanachotumia ni kingi mpaka kinasalia. Sasa nifanye nini? Akasema nitaondoka, nitarudi kwa baba yangu, nitafika namwambia nimekosa juu ya mbingu, nimekosa na kwako baba yangu, sistahili tena kuitwa mwanao. Tena yule kijana nampenda alivyosema, anasema nimekosa juu ya mbingu, nimekosa na wewe baba yangu, sistahili. Wapendwa, yule mtoto namchukulia sawa na mtu anayetubu dhambi leo hii. Mtu anayeamua kutubu dhambi leo hii anafananishwa na mwana mpotevu, na Yesu Kristo yuko tayari kumpokea, kwa sababu baba yake yule mwana mpotevu alipomwona kwa mbali anakuja, amekonda, ana hali mbaya, anatembea kama anataka kuanguka kwa njaa, lakini baba alipomfuata kwenda kumpokea alikimbia, ndivyo Biblia inasema, alikimbia akafika, anamkumbatia, tena mchafu, pengine ananuka, ana muda siku hajaoga, na anakuwa anakula vyakula pamoja na nguruwe, lakini kamkumbatia. Sio kumkumbatia tu, lakini Biblia inasema kwamba akambusu sana. Oh, haleluya! Na ndivyo Yesu Kristo anavyodhihirisha. Kumbe tunapotubu, yeye Bwana wa majeshi anatubusu katika ulimwengu wa roho. Na alipokwisha kupokelewa yule kijana, anarudishwa nyumbani. Yule kijana akamwambia baba, nimekosa hivi na hivi, akatoa maelezo. Baba kwa upendo hakutaka kusikia haya maelezo. Aliwaambia watumishi, leteni vazi zuri, leteni viatu, leteni na mkufu, leteni na pete nzuri. Ndugu zangu, alifika anambusu na kumlaki na kumvika mavazi mazuri, lakini akamwambia hebu tafuteni ndama, sio ndama tu, lakini ndama aliyenona, mwandae ili tufanye sherehe. Angalia alipokuja ndugu yake sasa. Ndugu yake anarudi, anafika, akamuuliza mtumishi aliyomkuta nje, hizi kelele nazo kulikoni? Mbona nasikia kuna kelele huko? Hizo kelele ni za nini? Alipouliza habari za kelele, akaambiwa, bwana, kumbe huna habari, ndugu yako amerudi, amerudi na sio hivyo tu. Na yule mtumishi kwa kweli naona alimchoma moyo sana. Akamwambia sio hivyo tu, amempokea na amemvika mavazi mazuri, amemvika na pete na viatu mguuni na nguo nzuri amevaa. Lakini si hivyo tu, na ndama aliyenona ameandaliwa. Na ndio hizo kelele unazisikia huko. Alichokifanya yule kijana ambaye hakuomba sehemu ya mapato yake, alitulia chini, akaanza kutafakari, akasema baba hanipendi. Huyu mtu ambaye aliiba ameondoka na vitu, hajaiba lakini ameondoka na mali zake, ameenda kuzitapanya, ameharibu, anampokea, mimi itakuwaje? Baba yake alipokuja akamuuliza, vipi, mbona uko nje tena? Akasema, baba, hivi mimi nimekaa kwako hapa miaka mingapi? Sijaharibu chochote, bado sijaharibu chochote, lakini wala katika kazi zote nimefanya hapa hujawahi kunipa hata mbuzi, hata mbuzi nende nikachinje nikaburudike na ndugu zangu na rafiki zangu, ila wewe umemchinjia ndama alionona huyu kijana ambaye ameshaharibu mali zako. Wapendwa, hapo tunajifunza kwamba kichwa cha somo langu lile kilikuwa kinasema kuchanganyikiwa kimya kimya. Huyu alikuwa amechanganyikiwa kimya kimya. Huyu ni mwenye maisha ya secret life. Huyu alibaki nyumbani, mwenye maisha ya sirini. Kwa nje walimuona kama ni mwema, kumbe ndani ni mbaya sana. Alijisikia vibaya kusikia ndugu yake amekuja, angetamani kama ndugu yake angefia huko. Huyu amechanganyikiwa kimya kimya. Huyu ningeita kwa wenzetu wazungu wanaita silent frustration.
Huyu alikuwa silently frustrated, alikuwa amechanganyikiwa kimya kimya. Lakini nashangaa watumishi wengi wanampongeza huyo kwamba yeye alikuwa na busara, lakini yule amechanganyikiwa kimya kimya bwana. Kwa hiyo maisha yaliyo bora ni maisha ya wazi, wapendwa. Huyu mtu aliyeko wazi amekuwa kama yule mwana mpotevu ambaye amedhihirisha kilichomo ndani yake. Nipe sehemu yangu ya mali niondoke. Kwa sababu siku ile baba yake alijua kama huyu mtu ni mbaya, lakini mpaka anaondoka anarudi, baba yake alikuja kujua kama huyu ni mbaya aliposikia kijana hafurahi kuona ndugu yake anafanyiwa sherehe. Ndugu zangu, hapo tunaweza kuliona jambo hili kwamba kwa kweli huyu mtu ambaye ni wa maisha ya sirini ni mbaya, kwa sababu ina maana akiwemo kanisani mtu wa jinsi hii ataharibu mambo mengi zaidi kulikoni huyu wa wazi. Kama yumo kanisani, unamuona labda anafanya huduma kanisani, lakini ni mzinzi wa siri siri, atafanya uovu wa namna nyingi kwa muda mrefu zaidi kulikoni yule ambaye anafanya mambo waziwazi. Kama ni mtoto yuko nyumbani, anaweza akafanya uharibifu mwingi wa pesa kulikoni za yule aliyechukua hata akaondoka. Wapendwa, katika maisha haya ya aina tatu, ndugu zangu, hasara kubwa iko kwa huyu mtu ambaye ana maisha ya sirini na yule mwenye maisha binafsi. Wapendwa, namalizia kwa kusimulia habari hii kwamba maisha ya wazi ambayo ni public life, maisha haya faida yake ni uwezekano wa kushauriwa kwa kuwa watu wote wanamfahamu. Watu wa tabia ya wazi wanaweza kubadilika ikiwa ni wenye tabia mbaya. Kwa mfano, kwa habari ya mwana mpotevu kama nilivyosema, aliyetubu baada ya kuishiwa na pesa, lakini kaka yake alikuwa na maisha ya sirini, haeleweki. Huyo ni hatari kwake mwenyewe na kwa jamii. Aina ya pili, maisha binafsi, private life. Maisha haya wapendwa, maisha ya binafsi sio mazuri, na mtu huyu sio rahisi kusaidiwa, kwani wanaomuelewa ni mke wake na familia yake tu, kwa kuwa Bwana Yesu alisema mtu hakosi heshima isipokuwa kwa watu wa nyumbani mwake. Imeandikwa katika Mathayo 13:57. Biblia inasema wakachukizwa naye, Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nyumba yake, isipokuwa kwa watu wa nyumbani mwake. Kwa hiyo watu wa nyumbani mwake hawawezi kumshauri huyu mwenye maisha ya binafsi hawezi kumshauri. Wapendwa, ndio hatari iliyopo. Lakini maisha ya aina ya mwisho ni hii, maisha ya sirini, secret life. Hasara yake, mtu wa maisha ya sirini hakuna anayejua maisha yake isipokuwa yeye mwenyewe na Mungu wake. Huyo hana wa kumshauri, kwa kuwa watu wote wanajua hana tatizo lolote. Na mara nyingi watu wa jinsi hii ni wapole, wanyenyekevu. Wapendwa, ni hatari sana. Ndugu zangu, hiyo ndiyo kazi ya yule mwovu anavyoweza kuwasababisha watu wasinane. Hebu tuangalie katika Mhubiri 12:14 tena. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri. Wapendwa, mambo yote tunayofanya sirini yatakuwa wazi siku ile, yatakuwa wazi siku ile. Ndio maana mara nyingi nimekuwa nikifundisha mizaha. Mizaha ni kitu kisichofaa. Ndio maana katika Zaburi tumeona heri asiyeketi barazani pa wenye mizaha. Maneno ya sirini. Hebu mjukuu wako usimwite mke, hebu binamu yako usimwite mke, hebu shemeji yako usimwite mke. Watu wamekuwa wakitaniana, amemuona binamu, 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 anaanza kuweza kumshika namna yote ile, binamu, binamu, shemeji, shemeji, shemeji. Msiketi barazani pa wenye mizaha. Neno la sirini litakuwa wazi siku hiyo. Unamwita mjukuu wako mke, pengine amekuwa amefikia miaka 14, 15, amebalehe. Kwa kuwa ulimwita mke na neno linaumba watu majitu mazee mazima, unakuta yamebaka watoto zao, yamebaka wajukuu zao. Walitengeneza kitu hicho kwa kauli zao huko. Bwana akusaidie sana kama bado una hali. Tuangalie andiko jingine katika Mathayo 12:36. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Ndio maana nasema usifanye mizaha. Binamu sio mke, shemeji sio mke, mjukuu sio mke. Kwa hiyo ndugu zangu, ni vema tuishi maisha ya wazi mbele za Mungu na wanadamu. Nimeanza mbele za Mungu kwa kuwa wengine hudhani wafanyapo dhambi sirini watastirika, lakini hasha, Mungu wetu ni Mungu aonaye sirini. Hakuna mtu yeyote anayepangia waishi vipi. Ndio maana mwanadamu akianguka dhambini, basi hatakiwi amlaumu yeyote. Kuna watu wanaokiri wokovu na wengine watumishi wanapofanya dhambi humkimbilia shetani. Hilo somo nimelifundisha katika somo lililopita, lakini ukifanya dhambi usiseme kwamba ni shetani. Shetani hahusiki.
Shetani ni mratibu wa kwanza au mwanzilishi au muasisi wa dhambi. Kwa hiyo tukifanya dhambi, ina maana tumekamilisha ile kazi aliyoanzisha. Na mtu mmoja akaniuliza, sasa je, tusimlaumu kabisa shetani kwamba shetani hahusiki katika dhambi zetu? Shetani anahusika katika dhambi zetu kwa sababu ndio founder, ndio mwanzilishi. Lakini leo hii si anayetusababisha tufanye dhambi. Si anayetusababisha tufanye dhambi, lakini yeye ndio mwanzilishi. Na watu wanapofanya dhambi, ina maana wanajiunga naye ili wakaangamie pamoja na yeye. Kwa hiyo anafurahia tu. Lakini unachotakiwa ni kuhakikisha kwamba unapofanya dhambi usimtaji shetani, kwa sababu ukimtaja shetani utakuwa unajiwekea screening, unajiscreen, yani unajificha, unajikinga ili upate nafasi, wazungu wanaita loophole, upate nafasi ya kufanya dhambi nyingine, kwa sababu utamlaumu shetani. Hata Adam na Hawa waliposema ni huyu mwanamke, mwingine akasema ni huyu shetani, Mungu hakusikia. Sasa leo hii mtumishi wa Mungu uende ukamwambia mtu amefanya dhambi, alafu umsaidie kusema bwana huyo ni shetani, katika jina la Yesu acha. Mungu akubariki sana. Amina.